Finance Bill into law, which resulted in about 177 billion spending cuts. According to budget experts, the situation may lead to county governments to reduce some unnecessary expenditures to keep them running, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, few weeks after President William Ruto declined to sign the 2024 Finance Bill due to pressure from Gen Z across the country, it has led to a budget cut of about 170 billion shillings, which will affect most of the government's operations and project, and also in county government. And here in Taita Taveta County today, we'll be speaking to one of the budget experts, maybe to share with us what does the residents in Taita Taveta County will be looking at in the coming days. Maybe karibu katika KTN News, jitambulishe alafu tuambie, tumeona kwamba rais ameweza kukataa kutia sahihi mswada wa bajeti wa fedha wa mwaka 2024. Pengine hii inamaanisha nini katika swala zima la fedha na matumizi ya fedha katika serikali za kaunti?
Asante. Kwa majina naitwa Isabella Vuganga Kidede. Ni mchanganuzi wa masuala ya bajeti katika kaunti ya Taita Taveta na jimbo lote la Pwani. So budget cuts inamaanisha kuwa kuna pesa ambazo zile zinatoka katika serikali ya kitaifa. Inamaanisha ule mgao wa serikali ya kitaifa kuja kwa kaunti utapungua, na rais amesema kutapungua karibu bilioni 5 ya pesa ambazo zitatoka katika serikali ya kitaifa kuja kwa kaunti. Na sheria ile itabidi imerudi ili ule mgao ambao sasa umesalia uweze kugawanyiwa kaunti, na ndo tuweze kujua sasa Taita Taveta itapata pesa ngapi, lakini lile la hakika ni kuwa pesa zitapungua. Naam.
Niulize tu kwamba je, serikali za kaunti zinafaa kufanya nini hivi sasa? Kwamba wananchi wanafaa kuelezewa kwamba mambo hayatakuwa vile yalivyokuwa katika, maanake kuna miradi ambayo walikuwa wamependekeza katika mwaka huu, bajeti ya mwaka 2024, lakini hivi sasa baada ya rais kukataa kuweka kidole katika mswada ule, inamaanisha nini pengine kwenda mbele?
Tumeona, labda niseme tumeona vile rais amefanya, ameweza kukata baadhi ya bajeti na zile ofisi ambazo watu waliziweza kuziorodhesha ambazo si za kikatiba, na tumeona rais akiweza kuzitoa, na ingewezekana pia katika counties waweze kukata zile pesa ambazo hazi directly impact the lives of people, zile wasikate yale kwa zile pesa ambazo zina husiana sana na masuala ya watu. So tumeona rais amekata pesa ya first lady, tumeona amesema kupungue katika safari za ndani na za nje, na ingependekeza kuwa pia county iweze kufuata huo mkondo. Kuwa kama tuseme kaunti yetu ya Taita Taveta tuna maadvisor ambao wamepita ile ambayo inatakikana kisheria, ile orodha ambayo namba inatakikana kisheria. Ni mapendeleo kuwa tungeona gavana pia ameweza kufuata ule mkondo, manake rais alisema atakata at least 50% ya wale advisors wake. So tungependa kuona gavana pia amefuata huo huo mkondo 50%. Taita Taveta tuna shida ya wage bill. Wage bill yetu sasa itakuwa inaelekea 60%, ambayo kisheria inafaa iwe angalau 35%. So tunataka kuona pia gavana akiweza kuweka vile vigezo ambazo rais ameweka, tuweze kuona ni vipi serikali ya kaunti itaweza kukata matumizi ya pesa ambazo zinaweza kulipa wafanyikazi. Je, tunaweza kukata? Manake kufikia tarehe 30 Machi ile domestic travel ilikuwa 133 million. So tunaweza kukata hiyo domestic travel, tunaweza kupunguza foreign travel, na katika ile foreign travel kwa mfano ya county assembly for that quarter they had already used 21 million. Je, tunaweza kupunguza zile safari? Kwa sababu swali ni zile safari, je, zina directly benefit mwananchi kivipi? So zile expenditure ambazo hazina direct impact kwa mwananchi, je, ni vipi tunaweza kukata hizo expenditure kama county ili tusiweze kuingia katika hayo masuala ya maendeleo ya county at the expense ya mwananchi? So ni vizuri, ni vyema kuwa wananchi waweze kuelezwa Kuwa kuna budget cuts na itaweza kwa njia moja au nyingine kuweza kuaffect mapendekezo ambayo tumesema, lakini kwa mapendekezo yangu mimi ni tuweze kucut the recurrent expenditure na recurrent ambayo ile hai affect directly the lives of the people.
Na wakati zoezi hili ama hatua hii ya gavana kuanza kufanya mapendekezo ya kupunguza bajeti katika baadhi ya sehemu katika kaunti hii, je, lazima wahusishe mwananchi tena, kuwe na public participation ama maanake swala zima tumeliona katika serikali kuu ni kwamba wale kizazi cha Gen Z wamesema hawakuhusishwa, hakukuwa na enough public participation. Je, gavana anaweza kuchukua sheria mkononi mwake akasema atapunguza ama paka kuna kufanya zoezi la public participation katika mashinani?
Tumeona serikali ya kitaifa kwa zile zinaitwa supplementary budgets kama mbili ama tatu wameweza kutuma mapendekezo ya wananchi ili waweze kuhusishwa in the supplementary budgets. Lakini Kimari, ni swali tunauliza, je, hata katika ile bajeti ni mapendekezo mangapi ya wananchi yameenda? Unajua, it's one thing for us to participate, but it's another thing for us to participate na mapendekezo yetu yawe yamenukuliwa na yawe yameaffect ile bajeti. So ile supplementary budget mara nyingi wananchi hawahusishwi directly. Naam.
Okay, sasa. Well, as you have heard, those were sentiments by one of the budget experts here in Taita Taveta County, just sharing with us as concerning the current status in the country in relation to all matters of budget and what will be going forward, or what will the county government be expecting going forward in relation to development in the country. Well, reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Well, thank